Mama oye! Kwa kipekee ni washukuru tena wananchi wa shehia hizi ambazo mmeshirikiana kufanya usafi leo hapa. Na kwa kweli mimi sikutegemea wakati mkurugenzi ananiita na mheshimiwa diwani, njoo ushiriki kwenye usafi. Maeneo mengi sana ukienda huwezi kuikuta namba, hasa hasa, maana lazima niseme ukweli, ushiriki wa vijana unakuwa mdogo sana, lakini hapa ni tofauti. Kitendo mlichokifanya leo kwa kuweka siku ya kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi iwe ni siku ya kufanya usafi, kwa hakika mmejiandaa na mmepanga jambo zuri, na mimi niwaunge mkono kwenye hili. Na kwa kuonyesha furaha yangu hiyo, na nimeguswa kwamba kumbe vifaa vya usafi vinatokana na ile michango ambayo si adhabu, lakini ya mtu ambaye hajashiriki basi iwe ndo compensation yake. Sasa hapa nataka niseme jambo, Mheshimiwa Diwani, pengine hili linaleta tatizo kwa sababu na mimi ofisini kwangu lishafika hili kwamba Diwani Jacob anakula kula hela. Nimelipata hilo nikasema subiri nitalifanyia utafiti. Sasa siku zote pahali penye fedha lazima hapakose fitna. Na ili kuiondoa fitna ni jambo dogo sana, uwazi katika mambo haya. Mheshimiwa Jacob, umefanya kazi nzuri hiyo, maana hii ni mobilization, na wananchi nao ambao wanajitoa wakijiona kwamba hapa kweli sijashiriki anatoa, ni jambo zuri pia. Maana naamini kama atakuwa mtukutu, sijui mmeweka utaratibu gani. Sasa mimi niombe tu kwamba kama iko hivyo, kama leo hapa ulipotaja, itakuwa vizuri kwamba fedha hiyo ikaonekana ina uwazi, tumepata kiasi fulani. Mimi nakumbuka Mheshimiwa Jacob, nakumbuka ulikuwa mwandishi wa habari, si vibaya hata kupeleka redioni leo tumepata watu wangapi kuchangia kwa kutokushiriki usafi. Sina uhakika kwamba mchango huu ni hivi mwisho wa mwezi hakushiriki ndio mnatoa hiyo 10,000, au labda kuna siku kwa siku. Kama ni hii ya mwisho wa mwezi, manake ni rahisi zaidi kuisema na kuipata. Unaweza kuitangaza hapa, halafu baadaye ukaitoa huko na ikaonekana kwamba hii imenunuliwa mafagio matatu, imenunuliwa mawili. Kidogo wale wanaotafuta visingizio wale wanaweza wakakosekana, lakini pia utawajenga imani. Maana hii kesho mzee utapita na kivespa pale, watasema pesa zetu za mafagio zile. Haya yatakuja kwa binadamu. Lakini kwa kuguswa na hili, mimi sitatoa kwa adhabu, lakini nimesema kama huu ni mpango na nimeona nimefurahi, nitaanza tu. Nimesema basi na mimi tarehe za mbele hapa nitazungumza na wewe, lakini nitachangia 200,000 kwa ajili ya kuongeza, kuja kununua, kuongeza vifaa hivi. Lakini haina maana lile zoezi kama mmejiwekea utaratibu na mmekubaliana, maana lazima ile tukubaliane.
Ndio.
Kama mmekubaliana huo mwenendo basi, lakini uwazi lazima uwepo ili tuone pesa hiyo inatumikaje. Na naamini mkuu wa matopasi yupo hapa, meya wa jiji, na yeye atahamasika, najua atachangia. Yeye atachangia 150,000. Mkurugenzi simtaji kwa sababu ni mwenendo wake wa kawaida, yeye ni facilitator, yeye ataendelea na utaratibu wake. Lakini tunapozungumza usafi lazima madiwani na masheha manake lazima washiriki vizuri katika jambo hili. Na kwa jiji letu hapa, mkuu wa matopasi ndo wewe. Kwa hiyo naamini kauli uliyoitoa hapa ni katika kuimarisha na kuhamasisha usafi wetu. Hongera sana mstahiki meya kwamba jambo hili mwenyewe unalo kwenye vidole vyako vya mikono. Na nikushukuru sana kwa kusapoti hili, kwa kuniunga mkono na mimi kuona tunashiriki vizuri, tuongeze vifaa hivi. Ndugu wananchi, Leo tumefanya usafi wa mwisho wa mwezi, lakini Bwana Jacob na wananchi wengine kama yapo haya, kama leo nilikuwa na, kwa sababu ulinipa muda wa kuja, nikawa nasema nende mazoezi kwanza au nende huku, nikajiona nitachelewa. Kwa hiyo sikufanya mazoezi vizuri. Sasa yanapotokea mambo kama haya, kama Mheshimiwa Jacob alivyofanya, na sisi tunapenda, na kwa sababu hatuko mbali hapa, tunaweza tukashiriki. Mimi sikujua kama mmeweka mwisho wa mwezi, lakini kama kila mwisho wa mwezi mnafanya hivi, kama hakuna jambo kubwa la kitaifa linaloanza mapema, na sisi tunatamani tushiriki. Naamini tunaongeza hamasa. Na mwisho kabisa, katika kuelekea kumalizia, tulifanya tukio kama hili, tukatoa zawadi za ushindani katika suala la usafi pale Michenzani. Na nafikiri mshindi wakati ule alikuwa Matarumbeta, mshindi wa kwanza. Nataka nisikie hapa napo kwa juhudi za watu hizi, basi vile vigezo watu wa standard mnaoangalia, muangalie na vitu vingine. Maana inawezekana usafi unafanyika, lakini anafanya sheha na watu wake. Mnapoenda kuipa ushindi shehia nzima, bora mumpe tu sheha ndo mshindi na watu wake. Shehia inayofanya ikapata ushindi idadi kubwa kama hii ya watu ushiriki wao. Kwa hiyo mtizame na vigezo vya ushiriki wa watu. Jambo zuri niliwaambia kina mama, na hapa nataka niseme, mmemsikia rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi anahamasisha usafi kila siku, na mimi leo, kesho ninaonana naye, nitamwambia mheshimiwa, nimetembea shehia nyingi, lakini nimekuta shehia wananchi wenyewe wameguswa, wameshiriki na kauli mbiu yako, hongereni sana. Nikasema kina mama, sisi wanaume tunavyoamini kwamba usafi mwenyewe mwanamama, yaani kumkuta mwanamke mchafu huyo labda hakushuka, sijui kashukia wapi, lakini usafi unaanza kwa kina mama. Sisi ndo tunavyofahamu. Sio baba, unaweza ukalala na viatu vyako, lakini mama hawezi kufanya hivyo, atakufukuza mbio uondoke. Tukasema tuanze huku kwa kina mama, na hii sikuwa naleta utani. Najua nyumba zetu hizi ndo tulimozaliwa humu, nyumba zetu za kawaida sana. Sitegemei huku kama nitazikuta za mageti ni chache, lakini nyingi zitakuwa zetu za kawaida. Alhamdulillah, nyingine zina viji nafasi nafasi kidogo. Nimetoa wito kwamba kina mama, hebu nyie ndo mnojua urembo. Yale mambo ya kwamba tukitaja asumini, tukitaja mwardi lazima iwe kikwajuni. Nataka niwe nasikia mkoa mjini Magharibi mzima unanukia maasumini. Na nimesema mwanamke atakayepanda na ikanawiri vizuri, tutamtangaza jaharan nas kwamba huyu ndiyo mwanamke alianza bora na ni mshindi. Nimeandaa zawadi moja kubwa sana, sitaki kuitaja, lakini nimeandaa zawadi kubwa kwa mwanamama. Nitafanya ziara kwenye shehia zote hizo 121. Nitaangalia, nitakuwa na mama wa mwaka, nitakuwa na mama wa miezi 6 na mama wa mwezi, amini miezi 3. Tutawapa zawadi yule mama aliyetengeneza bustani nzuri inayokuwemo na mambo yetu hayo, mambo yawe safi. Tunataka tuone bustani maeneo, kwa sababu ukipanda bustani utakuwa hukubali, utataka uweke usafi.
Ndio.
Tumeona maeneo haya Mombasa humu kwa Mchina hapa kule wenzetu wamefanya, na haya maeneo haya tuliozaliwa sisi Jang'ombe kwa hani nani na yafanyike, na huko ndo kuna kina mama warembo, mimi najua hayo maeneo, Kaburi Kikombe, wapi wapi.
Ndio.
Naomba, natoa leo tena wito, tunataka tutoe zawadi kubwa, na naamini hata isahau huyo mama tukimpa, na tutaisema jahara nas. Tutatafuta tukio lolote lile ambalo Mheshimiwa Rais yupo, tumuombe Mheshimiwa Rais, tunaomba huyu mkabidhi zawadi kwa kupanda vizuri kwenye eneo la nyumba yake bustani, lakini hususan bustani yenyewe ya miasumini na miwardi.
Najua na mikilua na minini gani sijui haya. Nataka niwatie hamasa mama zetu, na hili sio kwa kina mama tu, kama kuna baba mzuri. Na nataka nikwambieni hapa hapa kwa Bakafiri hapa, ukiingia ndani kuna mzee mmoja pale, mtu mzima kidogo, yuko vizuri, kapanda miasumini mingi sana, anatengeneza mafuta pale, hodari sana mzee. Mambo yale zamani alikuwa akifanywa na kina mama tu, lakini mzee anapata pesa sasa. Kwa hiyo mfanye hili. Lakini la mwisho, mvua inanyesha, Sheha nimshukuru sana, katukumbusha tarehe 23 mwezi wa 8 tubaki nyumbani kuhesabiwa.
Ndio.
Mwenye wake watatu, wawili, wanne, abaki huko anakolala, akaamkia huko, atahesabiwa huko huko. Kwa hiyo naomba hili tulichukue pamoja na la chanjo na yale mengine aliyosema. Nikushukuruni sana sana wananchi kwa kujitokeza. Baada ya kusema hayo, basi na leo na mimi iwe ni siku ambayo nimeshiriki zoezi hili la usafi, na niwatakie kila laheri, tuende kuendelea na masuala yetu ya kitaifa na kujenga maisha ya ustawi wa jamii yetu viamboni mwetu. Asanteni sana na asanteni sana kwa.